Grounding, as Bishop has told us. Lastly, my Lord Bishop, you have spoken about SHA, and I'm glad that you have said what you have said based on your experiences in Makueni County, where you worked in a hospital board. And therefore, you speak from the ground. And I want to assure you, Bishop, that the biggest challenge we have had is that spirit of negativity, that nobody seeks to inform and educate our people on the benefits, as you say, of being enlisted as a member of SHA to have a universal medical coverage or universal health coverage that gives you a medical cover that many of us, as your leaders, we enjoy on account of the money you pay as taxes. We are provided with medical covers from the money you pay as part of your taxes. And we also contribute to SHA, and we contribute much more, so that the little that you will contribute, I top it up with the contribution that I am making to afford you to get that medical cover. But you will not benefit if you are not registered, if you are not contributing, you will not even benefit from the money that you have given me to contribute to also help you. And therefore, Bishop, I want to agree with you that we have a lot of work to continue educating our people, and I want to plead with the church to become a partner of the state in the work of educating our people to ensure that that which benefits our people gets to them. The challenge again, Bishop, as you have said, many of us, and you know, again, I will confess being an accountant, we had a saying when we were learning auditing in school that we would ask who audits the auditor? Because the auditor audits, but who audits the auditor? So in the same spirit, my Lord Bishop, the church has a cardinal responsibility to be the conscience of society, to speak and guide society, and also to criticize government where government ought to be criticized to become better, to pray for government, to advise government, and also to criticize, but not to judge, as you have said. We have had a challenge where some of our church leaders have become judges, have become more of political players. And therefore we sit back and ask ourselves, if the church, instead of praying, guiding, offering positive criticism, becomes political prayers, who then will become the conscience of society? I take this opportunity, my Lord Bishop, to thank you for your words as I plead with all our church leaders to restore the hope that we had in this country from the beginning, that indeed we can nurture, we can mentor those that are behind us and pass on a good baton by being the conscience of society, because that is the work that the Lord has bestowed on the church. Sisi kama wanasiasa, Bishop, mara kwa mara tutasemezana, mimi na Aladwa tutasema maneno ingine mabaya, mengine mazuri, lakini tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? Kwa hivyo ningeomba tuendelee kufanya kazi pamoja, tushauriane na tusaidiane hata kwa kuwaelimisha Wakenya kwa mambo hasa ambayo ya wanafaidi wa Kenya, kama hayo Bishop umeongelea ya Universal Health Coverage, ya Taifa Care ama Social Health Insurance Fund ambayo manufaa makubwa ni kwa mwananchi wa kawaida. Pia nimesikiza hapa kwa matangazo, mko na washirika wenyu ambao wamekuwa wagonjwa, ambao wanaenda nchi za ng'ambo kutafuta matibabu. It is possible with universal health coverage to have facilities in this country that can treat our people here and get affordable and quality health care within the Republic of Kenya without us having to expatriate money to take to India and other countries. And with that, I thank you and I thank this church for what I have seen. La mwisho, si kukosa kusoma, Bishop, na unikubalie sababu mimi ni wa kanisa ingine, so wakati niliingia hapa nilijaribu kusoma, niona ile mambo mnafanya, nikaona pia you are a very musical church. Very musical. And your praise and worship is indeed very powerful. And you are living true to the words that were read for us in Ephesians 6:1-4. That you are, I observed here, every choir that came here, there were some elder people, middle-aged, kama mimi, teens, young adults, and even small children. That is the future of the church and the country we should be building. Kwa hayo mengi, nawaomba kwa heshima tumkaribishe kiongozi wetu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais, karibu.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Askofu Joshua Kimuyu, pasta wetu, mchungaji wa hapa, ndugu wa Kristo, watu wa Jericho, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nifike hapa katika kanisa hii siku ya leo. Nilikuwa na mipango mingine jana, lakini wakati ilifika jioni, haya mipango ikabadilika na nikawa na nafasi. Na kwa sababu mimi ni mzaliwa na kulelewa katika kanisa la AIC, nikampigia huyu askofu wangu hapa Nairobi, nikamwambia niko na nafasi, nataka kutembelea kanisa letu moja. Akaniambia kanisa la Ziwani ndio kanisa kabisa kubwa na nzuri. Nikamweleza ya kwamba Ziwani nimekuwa mara nyingi. Akawa mkarimu sana, akaniambia basi kuna kanisa letu moja nataka twende na wewe, inaitwa Jericho. So, and I must thank you, Bishop, for thinking about others. And when you recommended to me that let's go to Jericho,